26. Zaburi 26. Utasoma pia brother kwa ule mpatia ya Kikuyu moja, chukua ingine utasoma kwa Kiswahili. Bwana asifiwe. Wacha nifungue mkubwa bwana. Tu hapo mwanzo.
Ee Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimetumaini Bwana bila wasiwasi. Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Maana fadhili zako ni mbele ya macho yangu, maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki.
Amen. Simamia hapo brother, soma kwa Kikuyu.
Jehova, ĩkĩra ũhoro wakwa ituĩro, amu niĩ-rĩ, thiaga o na wĩkindĩru wa ngoro yakwa, o na ndũire ndĩhokete Jehova itegũthangania. Ngeria Jehova ũkĩndoranie wega, tuĩria higo ciakwa o gwata ngoro. Amu ũtugi waku nĩũikaraga o mbere ya maitho makwa, na ngeraga o njĩra ya ũhoro waku wa ma. Ndirĩ ndatuĩka wa gũikaranagia na andũ a tũhũ, o na ndingĩtonyania na arĩa ahinga.
Bwana asifiwe. Daudi mtumishi wa Bwana anasema, "E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumaini Bwana bila wasi wasi." Bwana asifiwe. Haleluya. Unapoenenda katika njia za Mwenyezi Mungu kamilifu na timilifu na elekevu, Bwana asifiwe, una uoga gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Utakuwa naye kweli? Anamwambia, "E Bwana, nihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu." Na kama umeenda kwa ukamilifu, kumbuka unapoenda kwa ukamilifu, Mungu yuko pale akufanyie nini? Akufanyie hukumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana ndio hakimu. Ukienda katika njia mbaya, atakuhukumu kadiri na ubaya wako, na atakuhukumu kadiri na mazuri yako. Bwana asifiwe. Both way. Haleluya. Ufanye mema, ahukumu na wema. Bwana asifiwe. Ufanye mabaya, akuhukumu na mabaya. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona Daudi alikuwa akiambia Mungu, "E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, sijatoka katika njia." Bwana asifiwe. Hajaenda kombo, hajatenda mambo, nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Amemtumainia Mungu bila wasiwasi, mbele na nyuma anajua truly I've done all that is required. Bwana asifiwe. Nimetenda yale yanahitajika itendeke mbele yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Vivyo hivyo, dada na ndugu, mimi na wewe tuweza kujidaia jambo hilo. Haleluya. Ukijua kwamba mimi kila wakati nimeamka pale, njia zangu ni hizi. Unajua kuna jambo tunaita routine ile ya kila siku. Haleluya. Umeamka kwako, sababu watu wamezoea kuamka. Unajua hata ushasikia mtu ameamka kutoka usingizini, jana akilala aliomba, ameamka asubuhi, msamaha, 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 msamaha. Uliiba usiku umelala. Bwana asifiwe. Lakini ni mazoea, sivyo? Ni mazoea ambayo tuko nao ndani yetu, ati wanadamu kila tuamkapo, kila tutendapo, manake tunaambiwa sisi huwa tunakiri kila dakika na masaa. Bwana asifiwe. Macho huona, mioyo yetu tamani. Amen. Si lazima uende ushiriki ama uguse ama usikie. Bwana asifiwe. Huyu brother anaangalia vyema sana, kwa sababu anataka kuongea kuhusu jambo linaloitwa ukamilifu, utimilifu. Bwana asifiwe. Una njia zake ni nyoofu. Ee Bwana, unijaribu Na kunipima, usinifishe mtima wangu na moyo wangu. Unisafishe, sorry, mtima wangu na moyo wangu. E Bwana, unijaribu. Wakati Daudi wakati moja alienda akavua mavazi yake, akavaa magunia na akajipaka mavumbi au majivu tokea kichwa hadi nyao. Ukijua yeye alikuwa ni mfalme. Bwana asifiwe. Aliyetakiwa kuvaa kifalme, mti wa mafuta wa Mungu, akajikosea hali, akashusha hadhi yake. Bwana asifiwe. Akashusha hadhi yake ya ufalme na akamlilia Mungu zaidi. Akaomba, akaomba, na alipoomba Mwenyezi Mungu alimwambia, e Bwana, njoo sasa usiku kama nimelala, chunguza mtima wangu, chunguza moyo wangu, mtima wangu, manake those are the internal organs, sivyo? Njoo uchunguze, uniambie sasa kama nimekosea ama nimetenda dhambi, na kama kuna jambo ambalo nimebakiza ambalo siwezi kulifikia. Bwana asifiwe. Aliambia Mwenyezi Mungu, niondolee. Bwana asifiwe. Haleluya. Akamwambia Mwenyezi Mungu, niondolee. Njoo usiku kama nimelala, wakati hujijui, aanze kuchunguza mtima wako, figo zako. Ehe, yes, huyu jamaa ama udada ama au ndugu yuko mkamilifu, sasa hana dhambi. Na alipofanya vile, alimwambia Mwenyezi Mungu, na kama sasa hakuna jambo lolote lile nimelifanya, sababu alikuwa ametenda dhambi pale awali. Bwana asifiwe. Kama sasa hakuna kitu ambacho umekipata, nawe nilinde kama mboni ya jicho lako. Bwana asifiwe. Akazungumza na Mungu, kama sasa sina jambo lolote baya, na wewe Mungu Baba nichunge kama mboni ya jicho lako. Wewe imagine vile unachunga macho yako, hata kitu kikaribia. Bwana asifiwe. Kwa sababu jicho ni la dhamana mno, ni kiungo unachotazamia nacho. Haleluya. Anamwambia hivyo kwa sababu anajua, alikuwa anajua uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Si eti dada au ndugu, ikiwa kuna jambo umelitenda, umelifanya, mara moja inuka ujikumute mavumbi. Bwana asifiwe. E binti Zayuni, hapo ulipoanguka simama ujikumute mavumbi. Kujikumuta mavumbi ni kusema nini? Nenda mbele ya Mwenyezi Mungu, msihi, muombe. Haleluya. Hau mahali ulipoanguka si ati hapo ndipo utakapokaa. Bwana asifiwe. Utainuka ujikumute mavumbi, utakiri, utaungama dhambi zako na makosa na maovu na jambo lote lile ambalo litikalo dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Ili Mungu naye akusafishe. Isaia mtumishi wa Mungu akasema, E Mungu Baba, nakuomba kwa sababu mimi ninaishi na watu wenye vinywa vibaya na kinywa changu kimekuwa kibaya. Bwana asifiwe. E Mungu Baba, nimeishi na watu wenye vinywa vichafu. Unajua unaweza kukutana na watu ile lugha wanazungumza uweze kuzungumza kama wao. Unajua hivyo? Si kupenda kwako, lakini umeingia na ile misemo yao, aliposa unaona sasa Isaia anamuomba Mwenyezi Mungu, ninaishi na watu wenye vinywa vibaya, vichafu, nami kinywa changu kimekuwa kichafu. Na wakati alipomuomba, mimi mtumishi wako, mimi manabii wako Isaia, Bwana asifiwe, Mungu alituma makerubi wakamgusa kwa kaa la moto. Bwana asifiwe. Kwa kaa la moto. Si kuunguzwa ati aungua sijui kuzungumza, ni kusafishwa, ni kutakaswa. Naye Mungu akamwambia, nazo dhambi zako si nimekuondolea na sitazikumbuka tena. Haleluya. Akasiri. Amen. Akasiri. Bwana asifiwe.
Ombi nzuri elekevu. Bwana asifiwe. Mungu anasikia kila ombi linalotoka katika kinywa cha mteule. Hakosi kusikiza. Bwana asifiwe. Dada, kuna wakati wacheni wapeleke tu vizuri. Na nikaona kwa mara tu nikachukuliwa kwa roho. Bwana asifiwe. Rohoni. Na wakati nikiwa rohoni nikaona mtu akaniambiaje, ala, ni wapi huku ndugu yako amekupeleka? Ni wapi huku anakupeleka? Nikauliza nini? Yes. Ni wapi huku ndugu yako amekupeleka? Ni wapi huku amekupeleka? Kwa sababu nimeona kaburi yako. Nikawa kushangaa sana. Unajua sasa uko rohoni. Bwana asifiwe. Akaniambia hata kaburi, yani sasa mimi kaburi yangu. Akaniambia kaburi yangu, kaburi yako ndio ile pale. Ishachimbwa, lakini mimi ningali ni hai. Kwa hivyo kuna mtu mahala fulani amenichimbia kaburi tayari na akanizika. Wajuaje hata wewe mmoja wetu hapa hajazikwa? Bwana asifiwe. Lakini akasema, lakini nimeona maombi yako. Sauti ile iliyonena ni ya mtu najua kabisa. Lakini nimeona maombi yako. Akaniambia tazama, kuangalia kule juu mbinguni nimeelekeza macho yangu, nikaona, sikuona uso, lakini kile niliona ni piles ama mafaili ya maombi yangu. Bwana asifiwe. Nilifurahi. Ati yule amekalia kiti chake cha enzi anaikagua. Bwana asifiwe. Nikaambiwa isipokuwa wewe maombi yako iko kwa Mungu pamoja na wale mnaomba nao, ungelishazikwa. Unapata? Isipokuwa ni maombi yako na ile mnaomba na wale mnaomba nao, wewe ungelishakufa. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wale tayari alikuwa shaniua na akanizika, na sijui nini wamezika kwa hiyo kaburi zao. Manake mimi ningali hai. But yeye amesema angalia kule juu, naona mikono inakagua maombi zangu pamoja na wale mimi huomba nao. Nani wengine isipokuwa ni nyinyi? Sitaki kwa mbali wengine kuomba. Tukija kwa Wednesday tunaomba. Bwana asifiwe kanisa. We, ogopeni ombi. Haleluya. Ogopeni ombi. Mimi ndio huyu kuambia nenda utoe nguo zako, inua miguu juu ukiwa uchi, omba. Nothing. Bwana asifiwe. Yeye yule tunayesema Mungu Baba njoo unipime. Uje unipime kama nimelala mtima wangu. Baba useme kama mimi niliombea huyu ndugu au niliombea huyu ndugu. Bwana asifiwe mabaya. Lakini yeye kila siku uangalie, hata simu kiangalie, kione. Na natembea barabarani, mbona sigongwe na mawe? Na nikigongwa uchungu ni yangu na itapona. Bwana asifiwe. Ameumia, asante. Ameishiwa, oh, kimeishiwa. Haleluya. Mimi sijamwombea mabaya. Akija hapa mkono. Bwana asifiwe. Hata hiyo naisahau. Bwana asifiwe. Kumwambia Baba mkumbuke huyo ndugu. Wacha Mungu wake waende akadili. Wacha akamhukumu kule. Amen. Anasema ee Bwana unijaribu kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Akupime vema, ampime hata mtima wake na moyo wake. Maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Bwana asifiwe. Can you see this? Ananena yale yale mambo kama yale yaliyonenwa na manabii wake, mtumishi wake yule aliyeitwa Elijah. Bwana asifiwe. Alipoenda pale mlimani hana wasiwasi. Bwana asifiwe. Ndiyo, kwa sababu hawa najua ni manabii wa Baali, sio? Ni manabii wa Baali. Kila saa ni domo domo. Hata Lucy wa Kibaki alifanya vizuri sana. Domo domo. Alijua. Bwana asifiwe. Lucy alijua. Na Mungu amweke mahali pema peponi. Haleluya. Alijua domo domo haina kazi. Domo, Bwana asifiwe. Domo domo ni domo domo. Haleluya. Elijah aliwaachia manabii wa Baali, tendeni kile mnafanya. Msije mkasema nimeenda pale madhabahuni nikafanya. There it is, fanyeni. Nyimbo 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 nyimbo, lakini naye pia nyamazi, kwani Mungu wenyewe ameenda kutembea. Hey, hey, huyu Mungu kwani amewasahau? Wakafanya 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 mpaka jioni. Bwana asifiwe. Lakini kama vile tumehubiriwa, mtumishi wa Mungu mahala kuna giza, anatakuwa akiingia mahala pale kuna giza, nuru ikaingia. Bwana asifiwe. Elijah akasimama kwa ujasiri, mimi Mungu Baba ndimi mtumishi wako ambaye mimi husimama mbele zako kila siku. Hebu sikia, mimi fulani ambaye husimama mbele zako kila siku. Bwana asifiwe. Si ati leo hii nasimama hapa, kesho ninaonekana kule, kesho niko kanisa sijui wapi, kesho niko sijui wapi, nikisikia kuna Mkorino ametokea pale, nikisikia sijui kuna nani ametokea, Bwana asifiwe. Kwani wewe ndio Jackie Kiomberere? Bwana asifiwe. Wewe ndio Jackie Kiomberere? Na hubarikiwi sababu hauna utulizo. Haubarikiwi sababu hauna utulivu. Bwana asifiwe. Yule anasema ni mimi mtumishi wako manabii ambaye mimi husimama mbele zako kila siku. Na alipomuomba hivyo, baada ya kuambia wana jazeni hata mweke maji, zile kuni zilowe maji, moto ulitoka juu na ukachoma dhabihu. What a wonderful thing. Bwana asifiwe. What a wonderful thing. Jambo la kushangaza kweli. Wale manabii wa Baali wako hakwenda siku mzima, ni mimi fulani. Daudi anasema maana fadhili zako yaani fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako, sijatoka nje ya njia zako na kwenda katika njia za kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anasema sitakufanyia. Fadhili za Mungu yeye anasema ziko mbele ya macho yake. Haleluya. Na amekwenda katika njia ya kweli. Kwa hivyo hana hatia. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Hajajichanganya Daudi. Bwana asifiwe. Hakujichanganya Filipo. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, sikuketi pamoja na watu wenye vinywa vibaya, watanishikisha hiyo nini zao. Ulisemaje inaitwaje Joyce? Ile ulikuwa unatumia hiyo jina ya Kikuyu. Mshang'ang'a. Eh? Joyce anajua hiyo jina, Mshang'ang'a. Sijui alitumia na mtu mwingine anaita, yeye anajua mshang'ang'a ni nini Joyce? Una mambo mengi wewe. Wewe muulize hiyo Kikuyu anatoa wapi bwana? Eh? Ndio mshang'ang'a. Hebu andika mahali mshang'ang'a kevo. Sikukaa pamoja na watu wenye mshang'ang'a. Bwana asifiwe. Na bado huko watu wananitaka. Haleluya. Hakukaa na watu wenye mishang'ang'a. Bwana asifiwe. Wala hata ingia mnamo unafiki. Haleluya. Amejizuia. Na ndiposa wakati umetenda jambo kama lile, hakika unaalika Mwenyezi Mungu. Mungu Baba, njoo sasa unihukumu. Nitazame. Nimetoka magotini pale. Si kwenda sikujichanganya na Joyce. Si kwenda kwa ule, Bwana asifiwe. Si kwenda kwa mshangango, Bwana asifiwe. Nimeketi tu. Na hapo watu wananishtaki mimi. Mungu atakosa kukusikia kweli? Mungu ni haki. Ee Bwana, unihukumu mimi, maana yake nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Bwana asifiwe. Nimemwita Bwana. Ee Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Nami nimemtumainia Bwana bila wasiwasi. Nimemtumainia Bwana bila wasiwasi, sababu I know myself. Bwana asifiwe. Najifahamu, hakuna kitu nanijua. Bwana asifiwe. Hakuna mtu dada mtu anakujua, ndugu, hakuna mtu anakujua. Yeye anaona tu mwili hapa hapa, lakini ndani yako hakufahamu, hakujui, hakuelewi. Aelewaye yeye pekee Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnajua ni watu wangapi wako jela ambao hawajatenda jambo lolote lile, na yule aliyetenda Ako nje. Unajua hivyo? Wale wametenda wanaenda huko free. Yule hajatenda yuko ndani. Hana mtu wa kumtetea. Bwana asifiwe. Na Mungu haya yote anaona. Bwana asifiwe. Lakini je, huyo mtu akaenda mlilie Mungu? Mungu Baba, niko hapa, sikutenda jambo lolote, wanifahamu, wanielewa. Hawa ndio wameniingiza wakanichanganya pamoja na wevi na wanyang'anyi na wauaji, na mimi sikuiba, mimi sikutenda, nimeshtakiwa hivi bure. Niambie huyo Mungu kile anaweza fanya hiyo jela, ataitingiza kweli. Bwana asifiwe. Ataitingiza kweli, ataingia ndani ya jaji. Maanake Bwana amesema siku ile nitapelekwa pale, sorry, siku ile nitapelekwa pale mbele ya kizimbani. Nipelekwa kizimbani. Unajua ushaona mtu ameshtakiwa pale vile na pale kizimbani, hajui ule atasema nini. Majina kamili, nyau, unalialia na hapa ya kwamba maneno yote nalosema mbele ya kotini ya kweli kweli, wewe Mungu nisaidie. Bwana asifiwe. Na hii Biblia imeshikwa na wezi, wanyang'anyi, wauaji, nani, na anasema nimesema kweli, na asemi nimeua, si ni kweli? Asemi si ni kweli? Ni kweli, lakini Mungu Baba, Mungu nisaidie. Hapo mnamo siku fulani, dakika fulani, saa fulani, ulitenda, ulifanya, ulifanya. Shtaka hilo la kweli la. Bwana asifiwe. Nimepelekwa kotini. Ndio nawaambia hivyo. Haleluya. Na maaskari 100. Bwana asifiwe. Askari 100. Na leo jaribu kutoroka, tukuvunja magoti. Wewe si ndio ulitorokea katika sela hapa? Eh? Nimenyamaza tu. Sasa hiyo nimevaa leather jacket. Polisi hawezi afford hiyo leather jacket. Bwana asifiwe. Acha nikwambie vile, naambia vile Mungu ulipishia mtu. Haya, okay, sawa. Joyce nyumbani amejam. Amejam, amenoki, kimelala nje. Sasa hiyo niko Kenya. Imagine. Nimesunwa huko. Tufanyeje bwana? Alikuwa amenoki. Lakini alikuja kotini kwa Makadara. Nilizungushwa. Nikaambiwa mimi ni wa 42 Brothers. Bwana asifiwe. Kijamaa kinaonekana cha 42 Brothers. Nashika shika huko tumisuli huko. Mpaka kuna saa nikapigwa kofi bwana. Nikarukia polisi na bunduki. Sister yake Joyce akaambiwa ni bibi yangu. Nikamwambia, sema ndio. Ni bibi na bwana, si ndio? Haya. Mtu wa matatu hata simjui. Tukawekwa pamoja na yeye. Akamwambia tutakuonyesha game, tutacheza game hapa. Fulani Christopher sijui nini nini, wewe na bibi yako hapo jana mlisimamisha magari, mkafanya hivi na hivi, mkapiga watu. Shtaka hilo la kweli ama si la kweli? Ni la kweli, ni la kweli. Magistrate akaniangalia. Margaret Muriuki sister yake. Hapo jana mlifanya hivi. Nikasema ni kweli. Ni kweli. Nikafanya mguu hivi mtu wa matatu, sema ni kweli. Atuko ndani. Ni kweli. Akaandika, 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 akaandika. Koti hii muachilia huru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanasheria Bwana nikewe. Haleluya. Tena yule na sasa huyo Joyce alikuja akakaa kule. Ati mimi ni wa 42 Brothers. Polisi alikuwa amesimama hapa katika ile mlango, ananiambia rudi ndani. Wewe nimefunguliwa bwana, tokeni twende. Mimi nitoka kule watu wanapita. Uliza mpaka maji, uliza Joyce ndio nilifanya. Nimeachiliwa nirudi kule ndani. Kwa mabusu. Nikamwambia magistrate amesema pale Makadara Courts, koti imekuachilia. Si Kuambiwa rudi ndani, nimeachiliwa. Bibi yangu ni sister yake, yeye ni bibi mkubwa. Haya, bibi yangu na mwizi mwenzangu twende. Anajaribu wewe wacha mpaka magistrate alicheka. Alifanya ama sivyo alifanya vile. Bwana asifiwe. Nikatoka. Ukweli brother utasimama. The truth shall prevail. Let me just tell you, ombi sikuiba. Nilienda kulipisha nyumba, kodi ya nyumba, lakini kitu moja tu nilifanya. Kazi ya huyu ni askari. Kazi yake alikuwa askari wa Kanjo. Tulipopelekwa katika police station, yeye alisema yeye ni wa City Inspectorate. Na mbona kutuambia ni askari? Akaambiwa simama keti, simama keti, simama keti, simama keti. Yes afande, toka uende. Tukamwambia ende mwambie polisi tumeshikwa. Yeye baadaye akaambia huyu tumeshikwa, alienda kunywa pombe tena kuongeza. Haya, Bwana asifiwe. Lakini nakwambia maandiko imekwambia nini? Dakika ile utakaposimama pale kizimbani, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu atatia maneno ya kusema dakika hiyo na utaachiliwa huru. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona Brother David anajishtaki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kweli nimeona dhashia kubwa. Bwana asifiwe. Kikuyu inasemaje hiyo? 3.
Amu ũtugi waku nĩũikaraga o mbere ya maitho makwa, na ngeraga o njĩra ya ũhoro waku wa ma.
Utugi wake imekaa mbele ya machoni pake na anapita katika njia zake za kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unapita utugi wake uko mbele yako, fadhili zake ziko mbele zako, na anapita njia ya kweli, nani atakaye kushtaki? Mungu akiwa upande wako. Adui zako watakuwa adui zake. Na anasema sikukaa pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Soma hiyo brother. Ni 4.
Ndirĩ ndatuĩka wa gũikaranagia na andũ a tũhũ, o na ndingĩĩtonyania na arĩa ahinga.
Bwana asifiwe. Na kama basi hao yote hakuyatenda, Mungu kweli atamshtaki? Hakuna wa kukushtaki. Simama na ukweli, kwa sababu ukweli utakuset free. Bwana asifiwe. Anasema hivi 5, soma 5 kwa Kiswahili.
Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, na kuzizunguka madhabahu yako, e Bwana.
Soma kwa Kikuyu brother.
Kĩũngano kĩa arĩa eki-naĩ no gũthũũra ndĩgĩthũire, arĩa aganu-rĩ, ndingĩikarania nao. Ngwĩthambia moko rĩĩthambĩro-inĩ rĩa kũniina ũũru, ngĩthiũrũrũke kĩgongona gĩaku, Jehova.
Bwana asifiwe. Hebu sikia uelekevu na maadili yaliyomo. Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya. Kumaanisha nini? Anapoona kusanyiko la watenda mabaya, anajitenga na hao. Bwana asifiwe. Hiyo company haingii. Bwana asifiwe. Lakini ukiangalia katika Zaburi 50. Zaburi 50. Ngoja nikusomee tu. Zaburi 50 yasema hivi. Yasema hivi. Ati maana hapo 50:17, maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Soma kwa Kikuyu.
Kuona nĩũgĩthũire gũtaarwo, na ciugo icio ciakwa ũgaciikia na thutha.
Ehe. Ulipomuona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Soma.
Wona mũici-rĩ, nĩ gũkena ũkenagĩra nake, na ũkagĩa rũmwe na itharia.
Bwana asifiwe.
Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Na kwa sababu gani? Wewe hautaki kuonywa. Bwana asifiwe. Wewe hautaki maonyo. Ukiona mwivi, unafurahiana na yeye. Bwana asifiwe. Na hapo unaona ya kwamba Daudi anasema hivi, nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya. Bwana asifiwe. Wala sitaketi pamoja na watu waovu. Bwana asifiwe. Kusanyiko lolote lile lisilofaa mbele zako, unaposhuku jambo, wacha hata kupana mikono, jiepushe. Bwana asifiwe. Wewe chukia hilo kusanyiko. Si kusema nikichukia mwizi ama nikiona mwizi ameiba tunafurahia na yeye. Hata usitake kuwa katika upande huo ama katika kusanyiko lake, kwa sababu fiti asema vema, unachukia maonyo, haupendi kuonywa. You don't want the truth. Hautaki kuambiwa don't do this, do that. Ukiona wabaya uko pale. Bwana asifiwe. Ukipita tu mahala pale ukute jamaa zako pale wanapiga mivinyo, unapita tu naye ulikuwa unapiga round tu, hata hauna hiyo habari. Ah, ye fulani, ala, kumbe ni wewe. Ah, tuko tu hapa tunapumzika. Utapiga nini? Kwanza unakaa hapo hivi. Ndani. Kale kamoto. Utaki kale kanakaa sana, utaka ile moto inaingia mara moja, sio? Umeelewa? Bwana asifiwe. Na unaona ni kusanyiko lile limefanya uingie pale. Bwana asifiwe. Haukutaka kuingia, lakini sababu unataka ile style yao, so lazima ufanye kile wanafanya. Si tumesikia Isaia, ninakaa na watu wenye kinywa kibaya, nami changu kimekuwa kibaya, sivyo? Kama vile wanavyonena ndivyo ninanena. Akajishtaki, akaambia Mwenyezi Mungu amtakase, na Mungu akamtakasa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye huyu hapa akasema, nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hivyo unaona uamuzi wake, anawe mikono kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana. Aingie madhabahuni. Ni heri aspend his time ndani ya madhabahu. Bwana asifiwe. Ni heri aingie hapa. Heri siku moja ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu kuliko siku elfu mbali na yeye. Hii tu umeona leo hii umeingia hapa. Heri siku hiyo. Leo hii anakuhesabia nyumbani. Bwana asifiwe. Leo hii amekuhesabia nyumbani, uko mbele zake, kuliko siku elfu mbali na yeye ukikaa. Tuko pamoja? Unaona? Bwana asifiwe, tuko pamoja, lakini hauonekani. Lakini sasa kashida kameingia. Mtumishi. You know, unajua vile sisi huangalia. Si unajua? Kashida kakiingia, niko taka hivi. Hivi na hivi na hivi. Na rekodi yako tunaijua. Mwaka mzima hujaonekana kanisani. Watu nyalila. Bwana asifiwe. Nitanawa mikono yangu kutokana na hatia na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Bwana asifiwe. Hapo kisoma saba. Aingie ndani ya nyumba ya Mwenyezi ili nitangaze sauti ya kushukuru. Only that. Ashukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Zile amefanya nini? Zile amekutendea. Tulikuwa hapa Wednesday, wale tulikuja Wednesday last week. Bwana asifiwe. Tulifosiwa sababu Mungu aliona kuna jambo linaendelea hapa. Watu wanajifanya vilio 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 na Mungu ametupokeza. Bwana asifiwe. Bwana Asifiwe. Na Mungu ametupokeza. Lakini watu wanajifanya wako na unafiki. Bwana asifiwe. Maajabu tuliyasikia hapa, baraka za Mwenyezi Mungu, kile ametenda hapa Wednesday, si ndio? Vile Mungu ametenda, lakini hautaki kujulikana. Wewe ni mtu mysterious. Bwana asifiwe. Watu wakilia unalia na Mungu amekupokeza. Bwana asifiwe. Si unawe mikono yako kutokuwa na hatia na kuizunguka madhabahu ya Bwana, ili nitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako. Usogelee, ujongee karibu. Bwana asifiwe. Anasema tuzidi kuipenda na kumpenda. Haleluya. Kwa sababu dakika hii dada na ndugu akaja kuchukua kanisa lake. Hakika hata uliye namna gani, mtoto wako akiwa pale nje hataenda, lakini akifanya hivyo hapa, tumeenda wote. Bwana asifiwe. Tutaenda wote, tutapaa wote. Akija dakika ino, tutapaa wote. Sijui kama utamwambia wewe mtoto wangu, hayuko katika zizi. Bwana wangu oye. Bwana asifiwe. Sasa hiyo tunaenda juu. Bwana asifiwe. Yesu wewe unajua. Haleluya. Wewe ndio unajua hiyo wimbo. Na Baba Jimmy. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tumpendeni na tupende makao ya nyumba yake na mahali pa maskani ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Usiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu. Asikuchanganye. Bwana asifiwe. Kama vile Abraham aliuliza Mungu Baba, utapiga watu wema na wabaya? Haleluya. Bwana asifiwe. Akamwambia usiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji. Yes, there is a difference. Kuna tofauti, na ndiposa namwambia hata akiwa pale nje na hakuingia, hata bwanako au mke wako yuko pale nje na hakuingia hapa, tutaondoka tu na hii meli. Hii safina itaenda. Haleluya. Kwa hivyo akamwomba Mwenyezi Mungu asiondoe nafsi yake, asimshikanishe na wakosaji. Nitenge na wakosaji Baba, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu, asiuchanganye. Bwana asifiwe. Because yeye tunajua hakuna mtu righteous, hakuna mtu eti mwema, la hasha, hata mmoja hamna. But aliomba akaona yeye hajafanya hivi na hivi na amejiepusha. Na ukiona mtu amesimama na ule msimamo mkali kama huu, ni mtu ambaye ametenda kweli na haki. Bwana asifiwe. Ni mtu ametenda kweli. Haleluya. Na ndiposa namwambia Mwenyezi Mungu, usiniondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, usituchanganye na wauaji. Mikononi mwao mna madhara, mkono wao wa kuume umejaa rushwa, ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu. Unikomboe, unifanyie fadhili. Mguu wangu umesimama palipo sawa. Katika makusanyiko nitamhimidi Bwana. Hebu soma kwa Kikuyu hapo toka 9 na umalizie.
Ĩ Jehova, nĩnyenda mũno gĩtuĩro kĩu nyũmba yaku ĩrĩ, o kũu riri waku ũikaraga. Ndũkanonganie ngoro yakwa hamwe na andũ arĩa mehagia, muoyo wakwa-rĩ, ndũgakĩũtenganĩrie hamwe na arĩa a thakame, arĩa mena maungumania moko-inĩ mao, moko mao ma ũrĩo magakĩiyũra mahaki. No niĩ-rĩ, ndĩrĩthiaga o na wĩkindĩru wa ngoro yakwa, kĩngũũre, ũnginyĩrie wega waku. Rĩu kũgũrũ gwakwa nĩ gũkinyu harĩa haaraganu wega, Ciũngano-inĩ cia kĩrĩndĩ nĩkuo ndĩrĩkĩgathagĩrĩria Jehova.
Bwana asifiwe. Anasema mguu wake umesimama wapi? Palipo sawa. Katika makusanyiko nitamhimidi Bwana, hata nikiwa katikati ya watu. Bwana asifiwe. Nitalihimidi jina lake Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu unaona anasema mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume umejaa rushwa. Watu wapenda hongo, hongana, kila kitu kufinyilia tu. Unajua wakati unahongana, aidha kuna mtu unafinyilia. Si ni kweli? Kuna mtu lakini sitataja majina yake. Nikamwambia hapa hapa tu, nikamwambia ndugu, acha nikwambie. Usiende kule ukahonge mtu. Bwana asifiwe. Wacha jina lake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ajitukuzishe kule unaenda, sababu amekuambia hivi na hivi. Haya, hakunisikia. Akienda kule alikuwa anaenda. Ule akaenda akachotea mtu pesa. Hiyo ndakufanyia. Kamrudi siku fulani kuta mambo yako iko tayari. Aliporudi huko mtu hayuko huko. Akasema sasa yuko hapa hivi. Nani? Akaona haya kuniambia, lakini alisema zimeenda. Ngapi? Sio. Unaona? Alihongana. Tukaenda kotini, mimi na Joyce, kuangalia mtu aliyekuwa ameshikwa huko. Huyu jamaa akaambiwa atoe bond ya kiasi fulani huko High Court. Unajua mimi sina uoga. Wakati tulienda kumtazama, ilikuwa pastor mwingine. Nikauliza kunaendaje? Mwingine akakuja akaniulizaje, uko na pesa ngapi? Nikamwambia kwa nini? Hawa wako huku jela chini, sijui ndio kuna makoti huku chini ndio kuna kule watu wanafungwa. Nikamwambia ati pesa za kazi gani? Unajua hapa hawezi toka hivi hivi. Lazima mpe kitu. Kwa sauti ati kuna nini? We nyamaza. Hapa taki kelele. Mhubiri mwingine walikuwa kwa hapo. Walikuwa ngapi Joyce? Ule mhubiri wa kule Ngong na wengine. Hawakutaka kunisikiza. Ati unaniuliza pesa niongeze askari apewe na jaji kule juu amesema awachiliwe. Nikatoka hapo. Huyo mtu anaenda wapi? Nikaenda. Mimi sinanga uoga. Kwa chamber ya jaji. Yes, hello. I want to see you. Unamkumbuka fulani and fulani, eh? Do you remember him? Yes. You have just set him free here. And when we went down there, they are asking for money. Money. Waachilie mfungwa. Nani hao? Akauliza simu. Hello. Nani anaitisha pesa hapo chini? Askari walikuwa wanagongana wakienda wenyewe kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Akaniambia, imagine aliniita sir. Excuse me sir. Things will be okay. Hao ni wale wajinga. Nimesema atolewe mara moja. Nikapiga kona huko kwa round yani. Aki hivyo unaniona nikitembea ndio nilitembea. Nilitembea na ukuu. Bwana asifiwe. Nilitembea na authority. Power and authority. Nimefanya. Akatoka. Askari walikuwa wanafungua hata funguo inakataa kuingia ndani, yani wamfungulie. Nikaambia wewe Kerry, sikumficha mhubiri. Mwambie wewe Kerry ni mjinga wewe. Bwana asifiwe. Sijai kuona pumbavu kama wewe. Na wewe na wewe. Na saa hiyo hiyo tulikuwa na wewe. Tukaingia, sikuwabeba na gari. Twende. And from that day plus mhubiri huyo na hiyo group yake niliwachukia. Akaniambia unajua mtu akiwa na ahadi na mtu, mtu akiwa na ahadi na mtu, kama ingekuwa tuko nje mahali, angekuja kama mwaka kama moja imepita, siku ilikuwa inaitwa Mimi alikuwa na ndevu hapa. Ningechapa kofi ziende mpaka huko. Zikamea kwa miti. Bwana asifiwe. Sababu mimi na Hongo hatusikizanagi. Bwana asifiwe. Tumeshikwa mimi na Joyce Town. Hebu kuja Joyce mkwangu njoo. Tumeshikwa. Na utembea na ukuu kama vile nitembea na ukuu. Tumetembea hivi. Nyinyi kujeni hapa. Natoka wapi? Kwa nini? Kwani kuna kafi? Eh? Bwana asifiwe. Ketini hapa sikai. Nakaa kwa nini? Kitambulisho ndio hii yako. Hana. Tutamuonesha mahali pa kulala. Nikamwambia mimi ndio kitambulisho chake. Ala, takunyeta. Bwana asifiwe. Mmoja akakuja akaniambia, wachana na huyo. Yuki askari tu ati kichwa huyo inakuwa mbaya. Mko na nini? Heri hangeuliza mimi hivyo, tuko ati tuko na nini? Kama nini? Ni nyama nanunua hapa. Hapa hii si duka ya nyama. Huyu anaongea namna gani? Na hapa kuna wanaume wanawake wamekaa chini. Bwana asifiwe. Alianza sijui 100, mko na 100? Hapana. Mko na nini? Hapana. 50? Hapana. Kwendeni huko maskini. Tukasukumwa. Kama tuende kitu gani? Sasa hiyo ndio nimekashika vizuri. Bwana asifiwe. Pale tulienda kwa duka ya chips na kuku. Hatukununua half full chicken. Wale polisi wakaja wamepitia hapo hapo. Si ndio hao? Ndio, nararua. Mtafanya nini? Lazima kwenda na ukuu. Bwana asifiwe. Siku nyingine tena tuko na yeye, ati tunataka kushikwa na kuta askari. Nikauliza tu kwa sauti, what is happening here? Hakuna kitu saa. Nakumbuka. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie, nguvu na mamlaka mumepokezwa, but you're not using it wisely. Itumieni Bwana. Bwana asifiwe. Keti, asante. Hallelujah. Kwa sababu nini? Tumeenda kwa ukamilifu na utimilifu na hatujatenda kitu. Bwana asifiwe. Ni nini askari atakuja kunishika? Na drive gari yangu tukiwa na babangu na mamangu pamoja nao. Tukaenda madokta roadblock. Kuna vile miuka za macho ala. Wakavuta roadblock. Baba akauliza, kwani unakuwa askari? Baba usijali. Kile wanaona ni shauri yao. Bwana asifiwe. Kile wanaona, wakiona wewe ni nani mkubwa wa polisi anaitwaje? Lakini wewe sio mtu. Wakiona wewe ni mkuu wa polisi bwana Peter B. Wakiona ni wewe Kelly, wewe ni wewe ama ni wewe madam ama ni wewe. Bwana asifiwe. Kile wanaona acha waone. Kile Mungu, labda Mungu alikuwa amekusanya ng'ombe ya askari kubwa. Mimi nakuta roadblock na tuko na baba. Nikija kuangalia hivi wanaondoa roadblock. Paka nipite. Tukaenda huko tukirudi tena. Babangu alisema there's something with you. Something I don't understand. Unakuwa askari usiku bwana. Angejua, angenyamaza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacheni tuende katika njia za Bwana. Bwana asifiwe. Na miguu yetu isimame palipo sawa katika makusanyiko, tumhimidi yeye Bwana. Bwana asifiwe. Na Mungu na wapende na watendee mambo mema na mazuri. Haijalishi kile mtu anakuona dada, ndugu, haijalishi kile mtu anakuona, haijalishi vile unaniona. Bwana asifiwe. Ahukumuye ni yeye yule. Bwana asifiwe. Mungu na wapende na watendee mambo mema na makuu. Leo hii na hata milele. And I love you all so much. Ndugu zangu na dada zangu wa karibu katika Kristo Yesu. Amen.